Wimbi la ajali za barabarani limeendelea kuteketeza roho za watu mkoani Morogoro kiasi cha kuibua maswali, kuna nini katika mkoa wa Morogoro na ajali za kila siku? Global TV inakuletea ripoti maalum ya ajali nyingi zilizobeba roho nyingi za wasafiri wa mikoa ya Kusini, Kanda ya Kati, Kanda ya Ziwa na hata mikoa ya Kaskazini tangu Januari hadi Juni nusu ya mwaka 2023. Balaa la ajali mkoani Morogoro lilianza Januari 14 mwaka 2023 ambapo watu wanne waliripotiwa kufariki dunia kufuatia ajali ya lori na gari dogo aina ya Toyota katika eneo la Kwambe Dumila wilayani Kilosa. Februari 9, 2023 kulitokea ajali mbaya iliyosababisha vifo vya watu 12 waliofariki dunia katika ajali ya basi lililogongana na lori. Ajali hiyo ilitokea eneo la kijiji cha Msilwa ambapo miili ya marehemu ilithibitishwa kupokelewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kati ya waliofariki kwenye ajali hiyo ni askari polisi Koplo Hamisi, huku kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro Dr. Kesi Ngalawa akithibitisha kupokea miili hiyo. Machi 14, 2023, mzimu wa ajali mkoani Morogoro uliendelea tena ambapo basi la kampuni ya Capricorn lilipinduka nje kidogo ya mji wa Morogoro na kusababisha majeruhi. Shukrani ziende kwa Mungu kwani hakukuwa na kifo kilichoripotiwa. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, basi hilo lilikuwa linafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Mwanza. Aprili 20, 2023, mwandishi wa habari na mtangazaji Emmanuel Victor Mdoe mwenye umri wa miaka 41 wa Abudi Media ya mkoani Morogoro alifariki kwa ajali ya gari ya barabarani. Emmanuel ambaye alikuwa ni maarufu kwa jina la Imawan alipata ajali wakati akirejea nyumbani kwake katika eneo la Mkambarani mjini Morogoro na akiwa na gari dogo aina ya Toyota IST yenye namba za usajili T204 DNX. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Morogoro Alex Mkama alisema ajali hiyo ilisababishwa na mwendo kasi. Mei Mosi 2023 kulitokea ajali nyingine eneo la Ruaha Mbuyuni Mikumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro ikihusisha gari ndogo na lori ambapo watu wanne walifariki dunia, wengine watatu wakijeruhiwa na kupelekwa hospitali ya Mikumi kwa ajili ya matibabu zaidi. Kamanda wa polisi Alex Mukama alisema ajali hiyo ilitokea saa 11 alfajiri baada ya gari la magazeti aina ya Noah kuparamia lori kwa nyuma likiwa limeegeshwa baada ya kuharibika. Kama hiyo haitoshi, Mei 19 mwaka huu kuliripotiwa vifo vya watu watatu vilivyotokana na ajali ya ndege iliyotokea katika kiwanja kidogo cha Matambwe mkoani Morogoro. Waliofariki kwenye ajali hiyo ni pamoja na mtumishi mstaafu wa maliasili na utalii Rubani Bernard Shayo kutoka kampuni ya FZS, Amani Mgogolo na Teonas Nota ambao walikuwa wanakwenda doria. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili Dr. Hassan Abbas, Rubani Shayo pamoja na Mgogolo walifariki hapo hapo, huku askari mhifadhi Nota akifariki wakati ndege iliyokuwa ikimwaisha hospitali ikitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Pia Juni 8 mwaka huu watu wawili waliripotiwa kufariki dunia na mmoja kujeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha gari ndogo aina ya Toyota Harrier lililogongana na lori aina ya Fuso eneo la Melela Mangae wilayani Mvomero mkoani Morogoro.
Kabla ya hapo, basi dogo aina ya Coaster liligongana na lori katika eneo la Iyovi na nyingine iliyohusisha Noah na lori aina ya Fuso iliyotokea kwenye hifadhi ya taifa Mikumi. Tukio bichi la Juni 19, 2023 ambapo mtu mmoja anaripotiwa kufariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa baada ya basi la abiria lililokuwa likitokea Musoma kuelekea Dar es Salaam kugongana na lori la mafuta. Ajali hiyo ilitokea eneo la Kingolwira, manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam. Basi hilo lenye namba za usajili T728 EBT, mali ya kampuni ya Johan Via Express, liligongana na lori la kubeba mafuta lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea mikoani. Kabla ya kutokea ajali hiyo, katika eneo hilo hilo ilitokea ajali nyingine iliyohusisha lori aina ya Fuso lenye namba za usajili T883 DMA likiwa limebeba matenga ya nyanya kupelekwa Dar es Salaam likitokea mkoani Iringa baada ya kupoteza uelekeo na kupinduka. Wakati inatokea ajali ya basi na lori la mafuta, askari wa kikosi cha usalama barabarani walikuwa wakiwahudumia majeruhi wa Fuso, na dakika chache ikatokea ajali hiyo ya basi na lori, hivyo kuzua taharuki eneo hilo. Aliyefariki papo hapo katika ajali ya basi hilo ni mtuhumiwa ambaye alikuwa chini ya ulinzi wa askari akipelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza shauri lake. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Morogoro, Emmanuel Ocheng, alisema alijulishwa kutokea kwa ajali hiyo na kamanda wa polisi mkoani humo Alex Mkama. Na hizo ni baadhi ya ajali zilizotokea mkoani Morogoro zilivyobeba roho nyingi za watu. Imeandaliwa na Sifa Ilipo, naitwa Ana Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.